Wakazi wa kijiji cha Kiang'ang'a huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wamelalamikia ongezeko la wizi wa mifugo ambao umesababisha hasara kubwa. Usiku wa kuamkia leo, wezi wa mifugo walivamia kijiji hicho na kuiba mbuzi na kondoo zaidi ya 80 kutoka kwa boma kadhaa. Edith Wangechi anasema aliamka kama kawaida kukamua mbuzi zake ili kupata maziwa na alipatwa na mshangao kupata zizi la mbuzi likiwa wazi na bila mbuzi wake 10. Vilevile Wangechi amesema mbuzi hao ndio waliokuwa tegemeo lake na pia alikuwa na mpango wa kuuza mbuzi kadhaa ili kuweza kuwapeleka watoto wake shuleni.
Hiyo usiku tuliibiwa mbuzi na zikaenda zote, hatukubakishiwa hata mbuzi moja, zilikuwa mbuzi 10. Tukajaribu kuzitafuta, hatukupata hata moja. Za kukamua zilikuwa mbuzi 4 na tulikuwa tunakamua. Sasa hiyo asubuhi hatukukamua mbuzi na tulienda hasara kubwa sana.
Hizo saa 8 za usiku ndivyo mimi nilisikia hii ng'ombe umbwa ikaguruma. Ikiguruma nikasikia tu pole pole. Haya, kama dakika 2 nikasikia ng'ombe imepiga nduru. Alafu mimi nikaamuka. Nikija nikaamuka nikakuta pale ng'ombe iko ng'ombe. Lakini kuangalia nyuma hivi mbuzi hakuna. Mbuzi tukijaribu kutafuta mbuzi tukaikosa. Na tukikosa tukasema ni haionekani hiyo.
Tunaishi na uoga. Hasara alienda ni kubwa. Hata kuna mbuzi moja inaniuma sana, ilikuwa inatoa watoto tatu. Kila wakati ikizaa inatoa watoto tatu. Hiyo si unaona ni hasara kubwa sana.
Na huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa kwanza, wazazi wametakiwa kuwapa mawaidha wana wao.